Sehemu kama hizi usiku ni kazi kwangu. Naamkia kazini kwa heshima, ustaarabu, heshima, ustaarabu wa tajiri yangu, bosi wangu. Nimekuja hapa kwa heshima yake. Nimekuja hapa kwa sababu naheshimu sana uwepo wake, naheshimu sana EP yake. Ndio EP ya kwanza ambayo ina nyimbo nyingi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kufika hapa, nafurahi sana. Kwa hiyo na nyinyi nawashukuru sana. Ngoma kali, EP kali, mji umepoa. Hakuna kupeana tena kiki. Haongelewi mtu hapa. Asemwi mtu hapa. Kila mtu ashinde mechi zake. Kuwa Wasafi ni system bro. Yaani kuwa Wasafi ni system. Ukifika pale mlangoni unavishwa ukiwa Wasafi. Ni system tayari. Sio mimi hapa fulani hapa. Kuwa Wasafi ni system. Kwa niko ndani ya system ya Wasafi. Muonekano wangu, kazi zangu, mishahara yangu, maisha yangu ni ya system ya Wasafi. Usiombe Wasafi system yao wakupangua, utajuta.
Bwana, nimepita pita kwenye mitandao nimeona comment zimekuwa nyingi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alitangaza kutoa EP kitambo sana, lakini EP imetoka sasa, lakini imekuwa kama ni nyepesi sana, haina nguvu kama alivyotumia kwenye promo yake.
Ndio maana nakwambia EP ni kali sana. Kuna nyimbo za watu ambao hawana visa, watu ambao hawana passport, nyimbo zao zipo 4 kama 5 za hapa hapa. Alafu kuna ngoma zingine ni za duniani. Kama wewe, mimi ngoma yangu najua ngoma gani? Wanda, Wanda. Ile Wanda ni ngoma ambayo kwa sababu tusha kusafiri, ambayo kukaa nje, ndio ngoma yetu sisi ni Wanda. Kwa ambaye hajawahi kusafiri, utasikia hapa ngoma ya Zuchu na Diamond, ngoma ya Diamond na Mbosso. Nawaza watu hapa wanapenda ngoma hizo, ila kwa sisi hapa Wanda, Wanda tunapenda hivyo. Yeah, kwa hiyo ni moja ya furaha na burudani, lakini huwezi kumzuia mtu kusema, acha aseme. Ila nadhani akiwa nyumbani kwake anacheza.
Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wengine wanamsema Diamond Platnumz, lakini wakiwa majumbani mwao
Wengi sana wanangu nawajua, wengi sana. Leo nilikuwa Kariakoo pale, baadhi ya watu unawajua hawampendi Simba, lakini nilipopezi ile ngoma pale, ngoma ya Mbosso na Diamond, wali kitika kabla basi basi basi. Bwana, hii balaa.
wanaosema kwamba Mondi kaishiwa hivi. ISSA AZAM, hebu tufafanulie kidogo hivi, ni kwamba kweli Mondi nguvu imepungua kweli kwenye game ya muziki?
Mondi hawezi kuishiwa, labda Allah atake, sio kwa binadamu. Kuna kakundi kadogo kanaunda maneno maneno. Kwa hiyo sisi bana hatuwafuati hao watu. Platinum ni Platinum tu, Simba ni Simba tu. Ndio msanii ambaye ametumia nguvu nyingi kwa brand wasanii na wametoka. Yeah. Kwa hiyo no doubt. No doubt bro.